Mwakyembe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa fursa na mimi kuchangia. Nianze kwa kumpongeza sana Profesa Kilangi kwa kuwasilisha mswada huu kwa ufasaha mkubwa. Mheshimiwa Spika, naomba na mimi niunge mkono hoja na nianze kwa kusisitiza kwa Mheshimiwa Naibu Spika, usajili wa asasi za kiraia ambazo zinashughulikia masuala ya kijamii, usajili wake chini ya sheria ya makampuni, sheria ambayo inajishughulisha na vyombo ambavyo vinafanya masuala ya kiuchumi, masuala ambayo mtu anategemea kupata faida baadaye, kwa kweli ni mkanganyiko unaokaribisha vurugu katika usimamizi na udhibiti. Na sababu ziko nyingi kwa nini asasi za kiraia zinakwenda kujisajili kwenye sheria ya makampuni. Sababu kubwa ni kwamba ni asasi ambazo zinajitambua kwamba hazina sifa kuweza kusajiliwa chini ya sheria ya vyama ambayo iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na au chini ya sheria ya NGOs ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. Sasa kwa kufanya hivyo, wao wamepata kichochoro sasa kwenda kujisajili chini ya sheria ya makampuni na kugeuka kuwa popo mwenye sifa maalum, maana ni ndege na vile vile mnyama, tena mnyama ambaye yeye mwenzetu kazi yake anaifanya usiku. Kampuni hizi, Mheshimiwa Spika, zinaitwa Companies Limited by Guarantee, na kampuni hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, zinakwepa Mheshimiwa Naibu Spika, ni kampuni ambazo mimi naziona kwamba zinakwepa udhibiti wa BRELA na udhibiti wa mamlaka zinazosimamia NGOs.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sinaruhusiwa kumpa? Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Ni kutokana na upopo wa asasi hizi. Mimi ningeamini kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tukiziondoa hizi kampuni huko, hizo asasi huko na kuzipeleka sehemu yake, tunaleta kwa kweli utaratibu mzuri sana. Na pengine wenzetu hapa ni taarifa tu waheshimiwa wabunge kwamba chini ya sheria ya makampuni Cap 212 tuna Companies Limited by Guarantee, ndio hizo ambazo wale wanaoanzisha kampuni inabidi wakubaliane mwanzoni kwamba tukipata matatizo tutachangia kiasi fulani cha pesa katika assets za kampuni. Lakini kampuni zipo zingine mbili, kuna private companies limited by shares na public companies limited by shares. Hizi wale wanaoanzisha wanakuwa na hisa zao ambazo zinapanda kutoka na profits za kampuni, na pale ambapo kampuni inapata shida inaelekeza sheria, msiwafuate majumbani kwao, ni hisa zilizoweka ndizo ambazo zitasaidia kuongezea kwenye assets za kampuni kulipia liability. Kwa hiyo hizi ni kampuni tofauti kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda Australia ambao tunafanana nayo sana katika mfumo wetu wa sheria, nao ni common law system. Wenzetu wale companies hizo hizo limited by guarantee zimewekewa kabisa vyombo vya usimamizi. Sasa hatuhitaji sisi Tanzania tuunde vyombo vya usimamizi kwa ajili ya companies limited by guarantee baada ya kufanya kuleta hii vurugu ambayo tunaiona sasa hivi. Tunavielekeza tu kama nyie ambao mko huku mmejiingiza kwenye sheria ya makampuni, hamtengenezi faida, mnahudumia jamii, nendeni huko mkahudumie, mkakae na wenzenu ambao wapo katika kuhudumia masuala ya jamii. Ni uholela huu, Mheshimiwa Naibu Spika, ambao umetusababishia kampuni nyingi, asasi nyingi kuingia hapa nchini kukwepa kwepa tu udhibiti. Leo hii ndio vinara wa kuhamasisha ushoga hapa nchini. Tutaileta hilo swala hapa bungeni, Mheshimiwa Spika. Ni tatizo kubwa sana linatupata kutokana na hizi asasi ambazo zimetoka nje, maana wenzetu kule nje sasa hivi ushoga ni haki ya binadamu, ambao ni kinyume kabisa cha utamaduni wa Mtanzania. Nikimbilia haraka haraka, msemaji mkuu kambi ya upinzani Mheshimiwa Salome Makamba na Mheshimiwa Ali Saleh wamelalamikia suala la raw footage katika mabadiliko ya sheria ya filamu.
Na nakala ghafi na sinema iliyokamilika kuachwa nchini. Nitaka kusisitiza tu kwamba Mheshimiwa Spika, nakala ghafi si ya kuitumia sisi kwenye runinga zetu. Nakala ghafi ni ya kuiwezesha serikali kupitia Bodi ya Filamu Tanzania kuwa na ushahidi wa matumizi ya hiyo rasilimali walioitoa hapa, na kama wamefanya kama tulivyokubaliana. Hiyo itakuja kutusaidia baadaye, lakini si kwa matumizi yetu sisi hapa kuanza kuonyesha, ni kwa makubaliano. Na haya makubaliano Mheshimiwa, tutaelezea vizuri katika kanuni, si katika sheria. Na suala la pili ni la profit return, wamelalamikia vile vile, nafikiri kwa nia njema tu kwamba tutafukuza wawekezaji. Hapana, hatutafanya hivyo. Tulilala kwa muda mrefu, tumechangia watu wengine kutajirika kwa rasilimali zetu, sisi huko hatupati hata chochote. Sasa tunachotaka sisi angalau ukitoka ukapata faida turudishie kitu kidogo. Nitaeleza Mheshimiwa, sihitaji kutoa mifano mingi hapa. Katika kufikia uamuzi huu tumewasiliana na Shirikisho la Dunia la Haki Miliki, World Intellectual Property Organization. Wametuambia Watanzania, as long as nyie wenzetu mmetunga sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi ile ya mwaka 2017, kaeni chini mtengeneze profit sharing agreements na makampuni yote yanayokuja hapa nchini. Nafikiri ni kitu la mwisho kabisa. Oho. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba kuunga hoja mkono.